E bana, jambo la kimkataba limezigonganisha vichwa zaidi klabu ya Yanga pamoja na kampuni ya SportPesa ambayo ni mdhamini mkuu wa klabu hiyo, ambaye anaonekana kulaumu kitendo cha Young Africans kwenda nje ya makubaliano ambayo wao walikuwa nayo. Kwa tafsiri sahihi ni kuwa Young Africans ana wadhamini wakuu wawili, si ndio eh? Mpaka hivi sasa, na hii inaweza kuwa ni rekodi ya kipekee zaidi, si ndio? Kwa maana yani timu kwenye ligi ikawa ina wadhamini wakuu wawili, maana huwa kuna co-sponsors na main sponsors.
Wadhamini wakuu wawili.
Main sponsors ni mmoja, co-sponsors wanaweza kawa hata 20, sawa eh?
Hata 20.
Ehe. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa hii leo na kampuni ya SportPesa ni kwamba mdhamini ni dhahiri anaonekana kuhitaji fidia kutokana na ambacho kimetokea kati ya pande hizi mbili. Lakini rais wa klabu ya soka ya Young Africans Engineer Hersi Said, wakati anazungumza kwenye mchakato wa kuingia kandarasi na ile kampuni ya Haya, alisema kwamba walikuwa wamefanya mazungumzo, si ndio, na wadhamini wakuu ambayo ni kampuni ya SportPesa, na wao ni kama walikuwa wameridhia ili kuweza kuona mambo yanaenda super zaidi. Sasa kabla ya yote, mtu msikie kwanza hapa Engineer Hersi Said akizungumza kuhusiana na itag.
Mdhamini wetu mkuu, lakini kutokana na restrictions za kutumia nembo hiyo ya kampuni ya betting ndio zimeweza kufungua dirisha hili kwa klabu ya Young Africans. Tumefanya majadiliano mazuri na wenzetu ambao ni SportPesa na tumeweza kufikia mahali pazuri, na tunawapongeza na kuwashukuru kwa hatua ya kwanza ya wao kuturidhia kuendelea na utaratibu huu. Hivyo leo tunakwenda kusaini makubaliano.
Sawa, hiyo ni sehemu ya kipande ambacho engineer alikuwa anazungumza kwenye uzinduzi wa mkataba wao ule na kampuni hiyo ya Haya ambayo imeleta mambo yote haya ambayo yanazungumzwa.
Hiyo ilikuwa juzi hiyo.
Tumemsikia hapa akizungumza kuhusiana na namna ambavyo hili jambo limeweza kuwa katika uainisho wake. Sasa kwenye line hapa tunaungana na Abdulaziz Mrisho Mgawe Wamba. Huyu ni mchambuzi wa soka aliyebobea kwenye masuala ya kiuchumi ili kuweza kufahamu ni nani ambaye inawezekana akawa na makosa na usahihi ni upi kutokana na mifano hata ya mikataba ya sehemu nyingine. Unajua, bahati nzuri au mbaya, sisi tumekuwa pia ni watu ambao tunajifunza kwa watu ambao wameendelea. Tunaungana naye kutokea Nairobi pale nchini Kenya ili kusikia mtazamo wake kwenye hili. Abdulaziz Mrisho Mgawe, karibu sana kwenye Sports Unlimited.
Nachoweza kusema ni kwamba Young Africans wamefanya makosa kwa sababu tayari SportPesa alikuwa na exclusive right ya kuwa main sponsor. Na unapokuwa una exclusive right, maana yake ni kwamba una haki za kipekee ambazo zinakupa nafasi ya kuonekana. Sasa kwa mujibu wa kanuni za CAF ambazo zilikuwa zinaitaka Young Africans kubadili sponsor kutoka kwenye betting company kutafuta sponsor mwingine, ilikuwa ni jukumu sasa la Young Africans kukaa na uongozi wa SportPesa kutafuta namna ambavyo Yanga wanaweza wakanufaika. Lakini nimejaribu kuongea na baadhi ya viongozi wa Yanga, nimewatafuta kina Priva, nimewatafuta kina Ali Kamwe, wao wananijibu tu kwamba issue ni very sensitive kwa sababu wao hawapo katika position ya kuzungumzia, kwa sababu unaona, kwa sababu kwanza agent ambaye amepewa hiyo bidhaa ya Haya ni boss mwenyewe GSM. Kwa hiyo unajua kuzungumza pale kunakuwa kuna kama conflict of interest. Kwa hiyo mimi nikajaribu kuwatafuta viongozi wa SportPesa hapo, jamaa zangu wakaniambia kweli Yanga wameviolate, lakini kuna mazungumzo ambayo yanaendelea hivi sasa baina ya Yanga, uongozi wa Yanga na SportPesa kuona namna gani ambavyo wanaweza wakalisort ili jambo wakaliweka kwenye hali nzuri bila kuathiri pande zote mbili. Kimsingi SportPesa wangeliweza kuwashitaki Yanga kupitia wanaita FECAF, yani ile Fair Commission Court, sawa, ama tribunal, ile mahakama ya usuluhishi wa migogoro ya kibiashara, ambapo kimsingi Yanga wangeweza kuwalipa SportPesa kwa sababu wamevunja makubaliano, wamebreach ile contract. Unaona, kwa hiyo Yanga kuliona hilo, nafikiri mpaka hivi sasa uongozi wa Yanga upo kwenye mazungumzo, upo katikati ya mazungumzo na SportPesa kuona namna gani ambavyo wanaweza wakalimaliza bila kuathiri pande zote mbili, kwa maana bila kuathiri Yanga, bila kuathiri pia upande wa SportPesa wenyewe.
Hii taarifa Abdulaziz ya SportPesa, wengine wanasema ni kama matusi hivi kwenda kwa Yanga, kwamba iweje SportPesa yeye awe na haki ya kumchagulia Yanga kuvaa kitu fulani, mathalan Visit Tanzania, kama ambavyo taarifa zimekuwa zinazungumza mitandaoni. SportPesa atanufaika nini kwenye hii au kwenye jambo hili, au ni sehemu ya yeye pia kupata pesa? Kama ni ndio, maana yake SportPesa inawezekana wakawa wana umasta fulani hivi katika masuala ya negotiation na hata masuala ya kimkataba pamoja na Young Africans, na Yanga pia ni kama kuna sehemu hivi panavuja hasa kwenye idara ya sheria.
Musa, ni kwamba Yanga waliuza haki za mdhamini mkuu. Main sponsor yoyote anakaa kwenye kifua, hawa wengine wanabaki kwenye maeneo mengine. Sasa na kuna vipimo ambavyo vinatolewa kwamba main sponsor kuna sentimita ngapi bango lake liwepo kifuani kwenye jezi. Sasa hawa SportPesa walishanunua hiyo haki ya kuwa main sponsor wa Young Africans. Kwa hiyo kama ni kiwanja, kile kiwanja tayari Yanga walishakiuza. Kwa hiyo kama wanataka kukitumia kile kiwanja kwa matumizi tofauti, ni lazima wamtafute mmiliki wa kile kiwanja ambaye ni SportPesa. Ndio maana SportPesa akawapangia kwamba sasa ili muweze kutumia hichi kiwanja basi tumieni Visit Tanzania. Sasa na Yanga wanaona Visit Tanzania walishaitumia, si Visit za Zanzibar walishaitumia bila manufaa, kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii haikuwapa fedha. Unaona, licha ya kuwa walifanya kama sehemu ya kujitolea mwaka jana. Kwa hiyo hili lina mgongano, lakini mwenye haki miliki ya pale kwenye jezi ya Yanga kuonekana kwenye kifua cha Yanga ni SportPesa. Kwa hiyo vyovyote vile, kama kuna sponsor mwingine anakuja, ama anunue mkataba ule awalipe SportPesa, unaona, au Yanga wavunje mkataba na SportPesa, wamlipe fedha zake na waingie mkataba na mtu mwingine. Lakini vyovyote vile ni kwamba SportPesa ndiye mmiliki wa ile space, hata kama ni sentimita 200, lakini ndiye mmiliki wake.
Abdulaziz Mrisho Mgawe, mimi nakushukuru sana bana. Asante sana kwa kuungana nasi kutokea hapo Nairobi nchini Kenya bana.
Nashukuru sana Musa Nkoningo, asilimie sana watu wa Tabora na Watanzania kwa ujumla.
Nakushukuru sana kaka. Mazungumzo maalum hayo na Abdulaziz Mrisho Mgawe Wamba kutokea Nairobi pale nchini Kenya, ambaye tumeungana nayo siku huu, na umesikia pia mtazamo wake kuhusiana na hili jambo kubwa zaidi ambalo linaendelea kuzungumzwa. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imenifikia ni kwamba kampuni ya SportPesa imeandikia barua Young Africans na nakala kutumwa shirikisho la soka wakiwataka kuondoa neno haya kifuani kwenye jezi walizozindua juzi usiku, na wameipa Young Africans siku 3 kuwa wametekeleza agizo hilo kabla ya hatua zaidi kuweza kuchukuliwa, kwa mujibu wa hiki ambacho kinaonekana kuzungumzwa zaidi kwa ambayo unatufuatilia. Hawa ndo main sponsor wa Young Africans wenye haki ya kukaa eneo la mbele, kwa maana eneo la kifuani, si ndio, kwenye klabu ya soka ya Young Africans. Kitendo cha wao kujitokeza hadharani na kuweza kutoa chapisho ambalo linaainisha kwamba kuna ukiukwaji wa kimkataba ambao umeweza kujitokeza, maana yake ni kwamba Rais Engineer Hersi Said Kimwaga aliudanganya umma sasa katika makubaliano ambayo alisema walikuwa wamekubaliana na SportPesa, ama walikuwa wamekubaliana na SportPesa ya wapi?
Unajua kuna wakati mtu anaweza akafanya kitu labda akiwa ana plan kwamba atakuja kuitegua vipi, lakini kwa hichi ambacho pengine Young Africans wamekifanya na sauti ambayo play ambayo mwanzoni alizungumza Engineer Hersi Said ile kipindi wanatangaza hizi jezi za kimataifa kwamba wameongea na mdhamini. Sasa mdhamini anapotoka mbele na kuzungumza kwamba hakuna ama hakukuwa na negotiation yoyote ambao kama mdhamini mkuu na klabu alikaa kuweza kukubaliana, unaweza kupata picha kwamba pengine kuna mtu mmoja huenda akanajiamini sana kwa kila kitu ambacho anakifanya ambaye ni Young Africans. Na ukija kuangalia kiundani utakuja kukuta hata mdhamini ambaye sasa hivi amekaa katika jezi ya Young Africans ambao ni haya ambaye SportPesa wamesema siku 3 waweze kumuondoa, ni mtu wa karibu sana, yuko pale pale na mdhamini wa klabu ya Young Africans ama mwekezaji wa klabu ya Young Africans. Kwa huenda klabu ya Young Africans wakawa wanajiamini kupitia hicho kitu ambacho ni makosa makubwa sana. Of course pia hata Abdul ameongea kitu kizuri kwamba unapomzungumzia mdhamini wa club main sponsors kwenye masuala mazima ukaa mbele, yeye ana haki ya kile chochote ambacho Pengine wewe unakitaka hasa katika mashindano ya kimataifa ambayo haruhusu betting ya aina yoyote. Tunafahamu kwamba yupo ambaye ni main sponsors katika mashindano ya kimataifa, ni shirikisho la kubeti, I mean, shirika la kubeti jingine tofauti kabisa na mengine ya Tanzania. Kwa hiyo unapotaka kufanya kitu kama hicho inabidi ukae na main sponsor wa club ambaye ni SportPesa, bana, kuna mdhamini hivi na hivi na hivi, kama atakubaliana kwamba yes atakuja na kuna percentage yoyote ambayo atakuja ambayo mtaongezea, basi inakuwa hivyo. Ndio maana pia kuja kuangalia hata haya kama amini mdhamini huyu mpya ambaye anakwenda kutumika katika mashindano ya kimataifa, kama uongozi wa Young Africans utakaa na watampa chochote sana kama kutoka na ugumu.